Jamani, haraka
Tunajua, ngoja tuambie tu kitu kimoja jamani. Unajua katika maisha ambayo tunaishi, yaani kuna kitu ambacho haturuki.
embe kabisa.
Kwa mfano kama kifo.
Kifo na ili ufe lazima uumwe. Hauwezi kufa kama hujaumwa kabisa.
Lakini kuna wakati mwingine unaweza kuwa labda ulikuwa ufe sasa hivi, si ndio?
Embe
Ukakuta umefuatilia afya yako, ukarefusha maisha pale.
ukapata mwakani.
Ukafuata mwaka ukafa mwaka ule mwingine.
Hey, ndio mambo wengine.
Sasa tunawapa siri. Watu wana tabia kutembea na maradhi mwilini.
Unatembea na maradhi haya kwambia kama yapo huko ndani kumbe alishahamia.
Unashangaa unaenda wewe unahisi tu na malaria na malaria, kumbe una kitu liko ndani limeshaanza kuwa sugu.
Kumbe unakuta moyo kwa pale chini kwenye ufungu bottom of heart pamevimba.
Sasa sikilizeni.
Embe
Mnataka muone bwana mmoja anaitwa Dr. Mathew.
yuko hapo Dodoma, barabara ya 11 Dodoma mjini.
Na moja kuna nani hospitali yake inaitwa Deka Polyclinic.
Deka inaitwa Deka Polyclinic. Ya.
Hii Deka Polyclinic inapima magonjwa yote na unapewa ushauri na unapata na tiba.
Kuanzia ukucha wa mguu mpaka utosi. Yaani kitu ambacho wapimi pale ni kufariki.
Basi basi jamani.
Lakini magonjwa yote anapima.
Au mnaweza mkamfuata hapo kwenye Instagram.
Mbio mbio.
Andika Dr. Mathew, unampata.
Alafu baba watu maskini hata ana hata roho mbaya.
Anakupa ushauri mzuri tu na anakutibu. Hana hata roho mbaya.
Anakupa ushauri wa bure hapo.
Yuko kwa ajili ya kusaidia Watanzania.
Magonjwa ya uzazi anawatesa kina mama mnakaa nayo kwa ndani ya nini?
Unakuja kuumwa UTI sugu, hujui pa kuponea.
Hemu unakuja kuumwa na uti wa mgongo, hemu haraka.
Toka hapa nenda haraka.
Toka ndeka pima hapo haraka.